Samuel Ruhuza anaandika uchambuzi huu akisema kwamba ninawaza kwa sauti. Makala yake hii ama uchambuzi wake huu anasema kwamba hizi siku mbili tatu nimekuwa sijielewi, ni kama vile naangalia tamthilia au sijui ni ya kweli, yani sijui tu, nabaki nawaza tu. Anasema nilimuona Askofu Josephat Gwajima, mbunge wa Kawe, akiongea na wanahabari na kulani utekaji wa watu unaoendelea na kusema hao wanaoteka anaamini ni kikundi cha watu na wala sio vyombo vya usalama wala chama chake cha siasa, kuchukua hatua kukomesha hili na kuvitaka vyombo vya usalama kuchukua hatua na kukomesha hili. Alitolea mfano watoto wa viongozi wakuu pamoja na wake wakitekwa. Je, huu kimya wa utekaji utaendelea? Ruhuza anasema alitoa pia mawazo ya namna ya kuboresha vyombo vya usalama ili viweze kuwa huru zaidi na hivyo kupambana kiurahisi na watu wasiojulikana ambao sasa ni kero la taifa, maana wana nguvu mno kuliko vyombo vya usalama. Baada ya kutoa mawazo yake kama raia na kulaani yaliyowakuta wanaharakati wa Kenya na Uganda, tulitegemea moja kati ya mawili, yani serikali kukubali kupokea mawazo yake au kukataa basi na sio zaidi. Anasema ajabu ambayo imetushangaza wengi. Kesho yake wabunge wakaacha kujadili bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwenye kuimarisha ulinzi na usalama na maslahi ya askari wetu. Wao wakawaza au wakawa bize kupambana na mbunge mwenzao Gwajima na hata kukitaka chama chao kimtimue wanachama kwa sababu tu amemtolea mfano mtoto wa mkuu akitekwa. Yaani wabunge ni kama vile waliongea kuwatetea watu wasiojulikana kuteka watu. Kwenye mkutano wa chama chao, mwenyekiti wao akawaomba wajumbe kuwaweka nje wakina Gwajima, maana ni wanachama wanaocheza ngoma sio yao. Yaani sijui kulaani watekaji ndiyo ngoma isiyo ya chama chao, hivyo labda alitakiwa kuwapongeza watekaji. Anaendelea kwa kusema, jana kubwa zaidi, baada ya kutangaza siku 7 za maombi ya taifa, kanisa lake linafutwa na msajili serikalini. Sijaelewa sababu vyema, maana nilichokisoma kwenye hiyo barua sijaelewa. Ukiwaza zaidi kauli za viongozi kuhusiana na kumjibu Gwajima, unakosa majibu na kubaki na maswali yako tu. Nawaza kwa sauti akisema, kosa la Gwajima au kosa la Askofu Gwajima ni lipi? Kanisa linafungiwa kwa sababu ipi? Gwajima alipoingia kwenye ubunge haikuwa kuchanganya dini na siasa, ila baada ya kulani utekaji kanisa limekuwa la kisiasa. Kanisa ni la mtu au taasisi? Msajili anaposajili kanisa anakuwa amejiridhisha vipi? Maana kufuta kanisa ambayo ni taasisi kwa kosa la kiongozi kuna ashiria makosa ya msajili kwenye usajili. Makanisa mengine makubwa yanatoa mawazo yao tofauti kuhusu kulani utekaji wa watu. Je, nayo yatafungwa ama kufutwa? Kwa nini kanisa la Ufufuo? Anasema askofu anawataka waumini wafunge siku 7 kuliombea taifa ili utekaji uishe nchini. Siku ya kwanza tu mnalifuta kanisa na polisi kuzingira kanisa. Je, mnataka waumini na wananchi waamini nini katika hiyo? Waumini waliojenga kanisa watasali wapi? Kuna kosa la watumishi kutumia madaraka yao vibaya. Je, hili nalo limo? Naendelea kuwaza kwa sauti. Mwenyekiti wa chama amesema mwaweke nje chama kina Gwajima, maana ngoma ya chama chao sio hiyo wanayoicheza. Je, chama chao ndio watekaji? Je, kikundi alichodai Gwajima ni cha chama chao? Je, hao watu wasiojulikana ni wa chama hicho? Je, kuhoji utekaji watu ndio kucheza ngoma isiyo ya chama chao? Je, ni nani anapaswa kuhoji kumaliza utekaji? Wanachama nao walishangilia na kupongeza hiyo kauli. Je, nao wanakubali kukaa kimya kulaani utekaji ili wajitenge na Gwajima?
Je, ni lugha ipi inayotumika kwenye chama chao kuhoji utekaji? Je, wananchi waache kulalamika na kukubali tu watu watekwe na kupotea? Katika hili dogo tu, je, zile 4 R's zimekimbilia wapi tena? Haha. Yaani nimebaki na maswali mengi mno, naendelea kuwaza, simalizi. Kabla hajamaliza anasema kwamba nahisi kuna mtu amekanyaga waya huko, arudishe kwenye sehemu yake, dishi lisome vizuri. Upendo, tupendane jamani, maisha haya ni ya kupita tu, na kila mmoja ataongea, ataondoka, na sote tutakuwa majivu tu, na usimtofautishe majivu. Tuthamini uhai wa kila mmoja na tutumie vyema nafasi zetu ili tuache historia nzuri. Tanzania ni yetu sote. Hii ni makala ambayo imechapishwa na kusambazwa na ndugu Sam Ruhuza au Samuel Ruhuza, ambaye anasema kwamba ninawaza kwa sauti, huku akihoji maswali kadhaa ambayo ameyaeleza hapa kwamba je, kosa la Gwajima ni lipi? Hilo ndilo jambo kubwa sana, ama tunaweza kuita kichwa cha habari cha makala hii ni kosa la Gwajima ni lipi? Hivyo na maswali mengine ambayo yamehojiwa ndani humo, na kwamba je, Gwajima alipoingia kwenye ubunge kuchanganya siasa na dini, lakini alipohoji utekaji amechanganya siasa na dini, ndipo kanisa lake linafutwa. Na je, kanisa hilo, waumini waliojenga hilo kanisa wataenda kusali wapi? Na je, viongozi kadhaa ambao wanatoa maoni yao kuhusiana na masuala mbalimbali, je, nao makanisa yao yatafutwa ama kufungwa kama lilivyofungwa hili la Gwajima? Mtazamaji, tutafakari kwa pamoja, lakini amani na upendo ndicho kitu cha muhimu zaidi katika nchi yetu, huku akimaliza kwa kusema kwamba Tanzania ni yetu sote.